Kama kuna taifa ambalo linapitia wakati mgumu hivi sasa duniani na hususan kwenye masuala mazima ya vita, basi ni taifa la Ukraine, kwa sababu majimbo yake mengi yameweza kuchukuliwa na Mrusi na kila siku zimeibuka mada mpya juu ya taifa hilo. Sasa Urusi imeendelea, inasema Urusi imeapa kuendeleza mashambulizi yake ya kijeshi nchini Ukraine na kupuuzia mbali madai ya Rais Trump kwamba jeshi la Kiev linaweza kuyarejesha tena maeneo yaliyoshikiliwa na vikosi vya Moscow. Rais Trump alitaja Urusi kuwa chui asiye na meno na kusema anaamini Ukraine inaweza kurejesha kile kipande cha ardhi kilichotekwa na vikosi vya Moscow. Matamshi ya Trump yalifuatia mazungumzo yake na rais wa Ukraine ndugu Volodymyr Zelensky kando mwa mkutano wa Umoja wa Mataifa. Yalikuwa ni mabadiliko makubwa katika msimamo wake kuhusu mzozo huo wa miaka mitatu na nusu kwa sasa unatenda kutimiza, ambao wakati anaingia madarakani alijigamba kwamba angeumaliza ndani ya saa kadhaa. Jeshi la Urusi linashikilia karibu 20% ya ardhi ya Ukraini ikijumlisha rasi ya Crimea iliyonyakuliwa mwaka 2014. E bana, kama ambavyo nimekuambia, moja taifa gumu ambalo linapitia wakati mgumu basi ni taifa la Ukraine, kwa sababu limekuwa ni taifa ambalo linapokea ahadi nyingi bila utekelezaji rasmi ambao unahitajika kuweza kufikiwa kwenye mazingira hayo. Urusi amekuwa ni mtu ambaye hawasilishi sana maneno zaidi ya vitendo, jambo ambalo linampa wakati mgumu kweli kweli Zelensky kuamini baadhi ya maneno ambayo Trump anaweza kuyaongea. Kama ambavyo nimekuambia mwanzoni, Trump wakati anaingia madarakani alisema kati ya kitu rahisi kwake yeye kuweza kukimaliza basi ni vita ya Urusi na Ukraine, lakini wote aliweza kukutana nao kwa wakati tofauti tofauti, na mazungumzo inavyoonyesha hayakwenda vile kama ambavyo yeye alikuwa anategemea. Akasadiki kabisa kusema kuwa huenda watu hawa wana mgogoro binafsi, sio kama huu ambao sisi tunauona huku wazi peke yake.